Mtazamaji wa Manara TV, hizi ni ripoti za moja kwa moja kutokea mkoani Pwani, halmashauri ya wilaya Mkuranga, na hapa tupo nyumbani kwa mzee Abdalla Ngombo, na huyu ni mzee ambaye alipigwa risasi. Mimi na wewe hatujui ni kwa sababu gani alipigwa risasi na ni watu gani ambao walimpiga risasi. Kupitia haya mahojiano maalum ambayo tunaenda kuyafanya siku ya leo, mzee Abdalla atatuambia nini hasa kilichopelekewa yeye kupigwa risasi, na kama unavyoona mguu wake hapo umefungwa muogo, na atatuambia nadhani kwa undani zaidi. Mzee, shikamoo.
Marahaba.
Pole.
Asante.
Mzee Abdalla, kabla sijaenda moja kwa moja kuzungumza ama wewe uzungumze na Watanzania kuhusiana na wewe kupigwa risasi, kwa sababu ni jambo la kusikitisha na la kuhuzunisha. Kwanza kabisa natamani kufahamu wewe mzee, wewe ni shabiki wa timu gani?
Mimi mshabiki wa Yanga.
Mchezo wa jana umeupokeaje baada ya Yanga kushinda?
Mchezo wa jana nimeupokea vizuri sana.
Sawa. Sawa. Hapa kwenye mguu wako tunaona umefungwa muogo huu.
Ndio.
Na taarifa ambazo ulitupa hapo awali ni kwamba ulipigwa risasi. Sasa hebu zungumza na wananchi ambao wanakutazama hivi sasa kupitia Manara TV. Tuambie, nini hasa kilichopelekea wewe kupigwa risasi?
Nimepigwa risasi na ndugu zangu, nasema maafande wa polisi kituo cha Mkuranga. Walinijia hapa kama majira ya saa 5 au saa 6 usiku. Ilikuwa mwezi wa Ramadhani huo tunaokuja nao. Mimi nimefanya shughuli zangu barabarani, nimerudi, nimeingia ndani, nalala na vijana wangu wanashona hapo nje, hiyo felemu hiyo unaiona. Sasa wakati wanashona mimi nimelala, nikasikia simu inapigiwa, nikashtuka, nikaipokea. Mnasemaje? Wananiambia hapa nje kuna watu na watu wanavunja mlango, na sisi mlango wetu hapa wametufungia cha nje, hatuwezi kutoka. Sasa pale kidogo nikashtuka, nikasema hawa majambazi, wezi au design gani? Na nikatoka kitandani, nikavaa pensi, nikatoka mpaka mlangoni hapa. Nakuta mlango na wenyewe unapigwa. Hata ukienda kuangalia utakuta umepigwa pigwa na umevunjika ule mlango. Haupo
Na hapo ilikuwa ni majira ya saa ngapi?
Eh?
Ilikuwa majira ya saa ngapi?
Hayo. Nahisi kwenye saa 6 au saa Nahisi, lakini kwa sababu saa nilikuwa sina.
Usiku.
Sasa baada ya kutoka yule bwana alivyoingia tu akanishika, akanisukuma, akanishika mwingine, wakaja kuniweka hapa. Mmoja akaingia ndani huko, akafanya shughuli zake, kamaliza ya kupekua.
Shughuli gani
Alipomaliza kupekua akatoka. Tukakaa, wao wamejipanga hapa, mimi nimesimama.
Walikuwa wangapi?
Eh?
Walikuwa wangapi?
Wale nahisi walikuwa wane, kitu kama hivyo. Wanne. Kama si wane basi watano, akiwepo na mkubwa wao. Lakini wengine walivaa kiraia, kati yao mmoja ndio walivaa kipolisi. Sasa matokeo yake nasikia amri naamrishwa mtu mwingine mpige risasi wakati nimesimama, lakini sijaongea, nataka kuongea, mnanipiga risasi kwa sababu gani? Imelia.
Ukawa unahoji sasa napigwa risasi kwa sababu
mguuni hapa. Basi mimi nikaenda chini hapo taratibu kama mtoto mdogo. Wanijibu langu nikauliza, mmenipiga kwa sababu gani? Na nyinyi mmefuata nini hapa nyumbani kwangu? Ni wezi askari? Kama askari basi mnipe msaada, mnipeleke hospitali. Wakakaa, baada ya dakika 5 wakatuma huyo mmoja akasema kaite kitanda. Kikaenda kikachukuliwa kitanda kwenye gari, kaletewa hapa, nikabebwa hapa, nikatiwa ndani ya gari, nikapelekwa hospitali ya Mkuranga. Fika pale wale wakanipokea, wale madokta pale, nimewakuta wawili, mwanamke na mwanamume. Wakawauliza wale maaskari, haya tuelezeni huyu mtu mtuhumiwa au vipi? Kwa mbali sana, kwa sababu wakati huo tena damu imeshaanza kumwagika kwa wingi, nachanganyikiwa, siwezi kusikiliza vizuri. Kwa damu kwa mbali sana nikasikia sio mtuhumiwa huyo. Huyo sisi kama tumemuokota tu, nyie muhudumieni. Wale wakatoka kaingia ndani ya gari, hao anaondoka au maaskari.
Askari mmoja alichukua simu yangu akanirudishia kuniwekea mfuko wangu wa shati, wakaondoka. Pale madokta wakafanya kila liwezekanalo wanaoliweza, maamuzi wakaona sisi hapa huyu kumhudumia hatuwezi, hii hali ishakuwa ngumu. Kabidi wanisafirishe kunipeleka wapi? Muhimbili. Sasa pale mimi nimekwenda peke yangu. Hapa nilikuwa na mwanangu wa kike ambaye baada ya dada yake huyu aliokuwa ndani hapa ambaye hayupo katoka, na yeye ana mtoto mchanga. Kunifuata usiku ameshindwa. Atanifuata wapi? Polisi au hospitali? Kwa sababu keshaiona gari ya polisi. Akashindwa la kufanya, akabaki akawapigia simu ndugu zake, kwa sababu bwana anakaa Vikindu, kuna mwanangu mwingine yuko Iringa, kuna mwingine yuko Dar es Salaam. Wanaume.
Jumla una watoto wangapi?
Eh?
Jumla una watoto wangapi?
Mimi na watoto watano. Wanaume hao wako watatu, wanawake wako wawili. Huyu ndio mkubwa.
Okay.
Anaotoka huyu ndio kuna huyo dada yake aliolewa Mafia. Kutoka huyo aliolewa Mafia ndio yuko aliyokuwa polisi Iringa. Kutoka huyo ndo anakuja yule pale, na kuna mdogo wa mwisho. Unaona? Sasa pale madokta wakasema tutafanya vipi mpaka tumpate angalau ndugu yake. Na wasikia kwa mbali lakini sema akaja yule dokta akasema huyu mzee mimi namfahamu.
Uweza kuzungumza una.
Anakaa pale bondeni karibu ya msikiti. Huyu kama ulivyosema huyu mpenzi kweli kweli wa Yanga huyu. Imekuwaje mpaka limemkuta tukio hili mwanamke yule? Kwani wewe umjui huyu? Huyu mwanawe si ndio yule mwenye nani pale anauza uza vocha na nini, tunakwenda pale tunaweka hela, tunachukua, tunatoa. Ah, Mohamed ehe. Da, namba zake sina. Akatokea mwingine akasema ana mwanawe yule Lama, namba zake ninazo. Kabidi apigiwe yule mdogo dogo dogo huyo Lama, anakaa kule kule Mkwalia, akaja mpaka pale, akaambiwa akachukue nguo hii haifai kuvaa sababu imelewa sana damu. Kachukuliwa nguo, akaja akachukua nguo nyingine hapa na ile nini ya bima, kaja pale tena. Pale hawakutaka kuchelewa, mambo yote nahisi wameandikia ndani ya gari. Yaani alivyorudi yeye tu, mimi nabebwa sijijui, naingia ndani ya gari sijui, tunasimama Vikindu tunamchukua huyu bwana sielewi, nafika Muhimbili kusema kweli sijui, mpaka nafika Moi. Nafikiri kama majira ya saa 7 au saa 8 tunafika Moi, ninapokelewa pale. Kwa kweli kipindi hicho damu mimi nilikuwa nimeshaishiwa mwilini, lakini nawashukuru wafanyakazi wa Moi. Kikweli lazima niwape pongezi kwa sababu kazi waliofanya mpaka mimi kupata leo naongea hapa na nyinyi, kwanza ni moja ya pongezi. Unaona, maana nilipewa damu pale, nikajazwa damu chap chap pale. Unaona bwana, kwa sababu hata hii mikono ilishaanza kufanyaje? Kukunja. Maana mtu kikunja si basi tena safari. Unaona, huyu bwana alishakata tamaa. Sema kweli alishamwambia dokta, dokta unaonaje ukinipa mgonjwa wangu niondoke? Maana hii hali tena afadhali nibebe hivi hivi niondoke naye nyumbani kuliko ni kwenda kusimama kule foleni. Akasema huyu mzima, usiwe na wasiwasi. Bahati mzuri kweli dokta akanichukua pale, mambo yale ya damu yakafanyika pale. Alipomaliza anaambia wewe teremka chini, nachukuliwa mimi napelekwa kwenye mambo yao ya upasuaji. Enda wakanikatakata humo, mara ilikuwa ilipiga ile ikafumua.
Ilikuwa ni risasi ngapi walipiga?
Naona moja au mbili, sina uhakika. Ikafumua hapa. Sasa ilivyofumua hapa, unaona bana, mpaka kutoka hapa mpaka hapa.
Maana mguu ulifumuka.
Ulifumuka. Unaona bana, kwa hiyo katika kufumuka ukakata mpaka mfupa, maana umetoa mfupa. Yaani mfupa huu hapa huu hapa umetoka hapa. Hamna. Maana hapa usione hii nimevalishwa tu. Kama hili linatolewa mguu unafanyaje?
Na ili unao muda, ili muogo unao muda gani huu? Huu muogo unao muda gani?
Muogo mimi kusema ukweli hii karibu ni mara ya 5 au ya 6, lakini hii nimekwenda kuwekwa juzi juzi tu kwa sababu ule mmoja ulikuwa wale waandishi wa habari wa mwanzo walipokuja walikuta umekatika, yani hapa ulikatika.
Maana kama unabadilisha. Okay.
Kwa hiyo ndio maana ulikuwa mguu unakwenda hivi.
Okay. Na matibabu yako toka upigwe risasi mpaka leo una muda gani?
Kwa kweli kusema ukweli, toka nipigwe risasi mpaka sasa hivi maendeleo yangu sio mabaya sana.
Yaani una muda gani toka upigwe risasi?
Toka nipigwe risasi. Kwa sababu ilikuwa kati ya mwezi wa 4 au wa 3.
Mwaka jana.
Mwaka jana hapana. Ni mwaka ndio mwaka jana.
Okay.
Kwa hiyo mpaka huu tunasema huu mwezi wa pili mwaka jana.
Sawa. Okay. Kwa maana yake unaelekea kutimiza mwaka toka kupigwa risasi. Unaelekea kutimiza mwaka toka kupigwa risasi.
Naelekea kufika mwaka mpaka kufika mwezi wa tatu mwaka.
Sawa. Sasa tunatamani kufahamu sasa, baada ya tukio ile kutokea ukapelekwa kwenye hospitali ya Muhimbili pale Moi kwa ajili ya matibabu ya mguu wako. Nani ambaye alisimamia matibabu yako mpaka sisi tunakutana na wewe ukiwa unazungumza leo ukiwa unaendelea vizuri na mguu wako?
Na dokta
Alikuwa anasimamia matibabu yako, maana kwamba gharama.
wale hutumia kwa gharama ni wanangu.
Wanao.
Wanangu wote watatu
Maana yake haukupata ushirikiano wote kutoka
hawakupata ushirikiano wenyewe wote, ni wanangu tu, huyu na huyu mwingine aliokuwa kaenda Zanzibar mara moja na huyu aliokuwa Iringa.
Nachokimaanisha ni kwamba kupata ushirikiano kwa maana kwamba wale waliohusika kufanya tukio hili, kwa maana kwamba baada ya kufanya tukio hili walionekana kama vile walifanya lakini hawajui wanachokifanya. Nitakuwa kama nakosea nadhani watanirekebisha. Kwa maana kwamba baada ya tukio hili kutokea tayari ulipelekwa hospitali, si ndio? Ulivyopelekwa hospitali, gharama za matibabu umesema walisimamia watoto wako. Pengine kama serikali, kwa maana kwamba nafahamu halmashauri ya wilaya Mkuranga kuna uongozi, haukupokea salamu za pole kutoka sehemu yoyote ya uongozi ama kuja kuangalia kwamba Mzee Abdalla anaendeleaje baada ya tukio hili kutokea?
Kusema ukweli, upande wa halmashauri sijamuona hata mmoja mpaka leo niko hapa. Kuanzia mbunge wangu, mwenye diwani wangu, mkuu wa wilaya yangu sijawaona.
Okay. Na pengine baada ya tukio kutokea kuna sehemu yoyote ambayo kwa kushirikiana wewe pamoja na watoto wako mlipeleka malalamiko yenu sehemu husika, kwa maana kwamba tukio limetendeka lakini licha kuwa wewe kuonekana hauna hatia?
Hapo aliyefuatilia sana ni bwana mdogo. Baada ya kupata matatizo, nafikiri yeye alikwenda kwa mbunge kuomba msaada.
Sawa sawa.
Mbunge akamwambia nisubiri nina safari, nitakapokwenda nikirudi nitakupigia simu, kama yupo Muhimbili basi nitakwenda kumuona. Kwa kweli sijamuona mpaka leo niko hapa mbunge wangu.
Okay. Na pengine sasa baada ya tukio la kupigwa risasi kutokea, pengine kuna juhudi zozote ambazo mlizijaribu kuzifanya kwa ajili ya kufika kituo cha polisi ili kuwasilisha malalamiko yenu kuhusiana na wewe kupigwa risasi bila kujua hatia yako nini?
Hilo naona hawajui, hawana mpango na mimi.
Sawa. Mtazamaji wa Manara TV, huyu ni Mzee Abdalla Ngombo ambaye alipigwa risasi na amesimulia jinsi ilivyokuwa, na pembeni yangu hapa ninaye mtoto wake atajitambulisha ni nani, na kama alivyozungumza hapo mzee awali kwamba ni mtoto wake ambaye amempambania mpaka kufika hapa alipofika, licha ya kuwa walienda hospitali wakapata matibabu pale kwenye hospitali ya Muhimbili, na amesema kwamba matibabu ambayo alipatiwa aligharamia yeye pamoja na familia yake, maana kwamba hata wahusika wa jambo hili hawakutia.
Nilipotea kidogo.
Okay.
Nasema baada ya kuingia ndani yule aliyopokea pekua ndani akachukuliwa na senti yangu ambaye niliyoificha mimi mwenyewe kwa ajili ya kutaka kufanya marekebisho ya nyumba yangu.
Baada ya kuzungumza na Mzee Abdalla, pembeni yangu hapa ninaye mtoto wake wa kwanza. Unaitwa nani?
Naitwa Mohamed Abdalla Ngombo, ni mtoto wa kwanza wa mzee Abdalla Mohamed Ngombo ambaye ninaishi hapa Mkuranga, wilaya ya Mkuranga, kijiji cha Vikindu.
Sawa. Hapa tumezungumza na mzee akatusimulia tukio zima la yeye kupigwa risasi mpaka kupelekwa hospitali, na kuna maswali kadhaa nimemuuliza kuhusiana na yeye kupata haki yake baada ya tukio hili kutokea, kwa sababu alichokizungumza kwamba walikuja wakafanya tukio hili pasipo kujua walikuwa na lengo gani hasa mpaka kufanyia, au yeye alikuwa hajui hatia yake ilikuwa nini. Pengine sasa kama mtoto wake wa kwanza ambaye umempambania mpaka leo tunaye hapa Mzee Abdalla, tuambie jitihada zako ambazo ulizichukua kuhakikisha kwamba unaokoa uhai wa mzee hapa, lakini pia umepambana kiasi gani kuhakikisha kwamba haki ya mzee inapatikana. Karibu.
Asante. Kama nilivyojitambulisha, mimi ni mtoto wa mzee Abdalla ambaye kwa majina anaitwa Mohamed Abdalla Ngombo.
Kwanza awali kwanza nitatanguliza shukrani kwenu kwa sababu umeona umuhimu wa uwepo wenu katika hili ili iweze kuipata sauti na kuona namna gani mzee wetu Abdalla anapata haki yake. Kimsingi mpaka sasa kama wanafamilia hatujui ili tukio alilofanyiwa mzee wetu ya kupigwa risasi mguuni, hatujui lengo lilikuwa nini mpaka hivi leo. Ingawa kuna baadhi ya vitu ambavyo ikiwa pamoja na pesa ya akiba ya mzee ambayo tulitarajia hiyo ni sehemu katika matumizi yetu kama familia, kwa utaratibu wenyewe tumejiwekea swala la ujenzi. Ndio hisia ambayo tulikuwa nayo mpaka sasa hivi. Lakini awali baada ya tukio tarehe 12 mwezi wa 4 usiku kwenye saa 6 saa 7 hivi mzee nilipigwa simu kwamba mzee amepigwa risasi. Kwanza hapo awali wakati napigwa simu hawakujua kama ni risasi au vipi, ila waliniambia wadada zangu kwamba walikuwa hapa. Aliniambia kwamba tumesikia mlio wa sauti tu na bahati mbaya mzee tumesikia analia, lakini hatujui kilichotokea nini. Huo usiku napigwa simu, lakini baada ya muda tukawasiliana tena na dada kwamba hebu muangalie mzee yuko katika hali gani, kwa sababu wakawa wanasema wanamsikia tu nje, na baadaye walipotoka nje mzee hawapo. Na nilipohoji kwa nini ilikuwa kwamba nyinyi hamjawahi kutoka kabla, walisema baada ya ambaye ameingia ndani au ambao walikuja kufanya hilo tukio, mmoja wao aliingia ndani na kufanya upekuzi chumbani kwa mzee, lakini baadaye wakasurutishwa wao kwamba asitoke mtu yote ndani, wabaki kama walivyo humo ndani. Na ndipo ambapo walipotoka nje. Baada ya muda dada wakashindwa kutoka nje, lakini baada ya muda nilivyowapigia tena simu kwa mara ya pili wakasema mzee nje hayupo. Lakini hata hivyo tuliambiwa kwamba siku na polisi kumbe ndo walikuja hapa kufanya hilo tukio. Na nilipojaribu kufanya mawasiliano na ambao walikuwa huku, na kijana wangu mmoja ambaye awali nilikuwa naye katika shughuli zangu, akaambia kweli mimi niko Mkwalia hospitali ya Mkuranga hapa halmashauri, ila mzee amepigwa risasi na mguu wake hautamaniki. Kiukweli nilishindwa kuamini kilichotokea, kwa sababu naamini kwanza hakuna mali ambazo tukawafanya labda askari au majambazi wengine wakafanya tukio nyumbani kwetu, na mazingira yetu wenyewe tunafahamu kwa sababu ndipo tulipokulia. Lakini na umri wa mzee wangu ambao sasa hivi anatimiza miaka 76, yaani sikuamini kilichotokea kwa sababu hana tukio lolote tangu hapo nilipokuwa namfahamu. Lakini leo naambiwa wamepiga risasi, kidogo ilinistua na mpaka leo sijapata majibu kilichowafanya hao maskari kuja kumpiga risasi mzee ni nini.
Na pengine ukusikia kama labda mzee alikuwa na changamoto sehemu fulani ambayo iliyokuwa.
Baadaye wakati tunafanya taratibu zingine tukiwa Muhimbili, tukapata taarifa kwenye vyombo vya habari, mkuu wa kanda maalum la jeshi la polisi wilaya ya Rufiji alisikika kwenye vyombo vya habari akidai kwamba mzee ametuhumiwa kwa kuzuia askari kufanya utekelezaji wa ukaguzi wao katika nyumba yetu.
Ukaguzi wao.
Na kwa taarifa nyingine katika hizo taarifa kwamba walikuja askari na mtuhumiwa kuja kufanya upekuzi baada ya yule mtuhumiwa kutoa maelekezo nyumba hii kuna mtuhumiwa mwenzie ambaye alifanya tukio naye pamoja. Kwa hiyo ikaonekana kwamba katika nyumba yetu ya mzee wetu kuna mtu ambaye amehifadhiwa na anatuhumiwa na tukio la uwizi huko nje hapa kwamba kunasemekana.
Lakini sio mzee Abdalla.
Lakini sio mzee Abdalla kwa taarifa. Lakini na baada ya kufanya upekuzi wao hawakuta hicho ambacho walichokuwa wamekusudia. Lakini baada ya hapo na baada ya hilo tukio kutokea, kiukweli tulijaribu kufuatilia ili tujue kwamba mzee anatuhumiwa na nini. Na ndio maana awali tukaamua kama na familia, nikaandika barua kwa niaba ya familia kwa mkuu wa kanda maalum ili kujua mzee wetu mpaka sasa yuko polisi, yuko Muhimbili. Na hakuna mtu yote wa ngazi ya serikali, yani kama vile polisi wenyewe, lakini na kiongozi wote ambaye anahusika na taasisi hiyo. Lakini bahati mbaya sisi tuko sisi kama sisi na mzee wetu tunataka tufahamu, tuliandika barua. Tunataka tufahamu barua hii awali kwamba ilikuwa tarehe 10 na huyo wa kanda maalum mkoa wa Rufiji tumeandika tarehe 22 Mei. Lengo tujue kwamba mzee wetu anatuhumiwa na nini, kwa sababu mpaka sasa na majibu baada ya kufikisha barua baadaye ya siku kama siku ya pili yake akanipigia simu kwamba hiyo barua umetuletea sasa tumeiona, lakini hiyo barua sasa hiyo tukio zima limesimamiwa na mkuu wa IGP, yani wa IGP ndo ambaye amesema hilo jambo na jambo lipo kwake.
Na majibu yake yalikuwa ni yapi?
Kwa hiyo muandikie barua, yeye ndo anaweza kupa majibu hayo. Na nilipopata haya maelekezo nikaamua niandike tena barua kwa mara ya pili, yani kwa mkuu wa polisi ya Tanzania IGP Camillus Wambura, na tarehe 29 Mei nikaandika hiyo barua.
Kwa IGP. Camillus Wambura.
Baada ya kumandika barua na pia nikataka kama nilivyomuuliza kwamba kujua je, mzee anatumiwa na tukio lipi, kwa kwamba labda tayari kashajeruhiwa na sasa hivi yuko Muhimbili na anatetea haki, nani yupo katika hali ya mahututi. Kwa hiyo bahati mbaya hatukupata majibu ya IGP.
Nikaandika barua nyingine baada ile ya kwanza, nikaandika barua ya pili tena kuomba kukumbushia ile barua yangu ya awali, lakini pia hatukupata majibu. Na hii ilikuwa nimepeleka mwenye mkono kwa mkono Wizara ya Mambo ya Ndani hapa Dar es Salaam kwa ajili ya wao wanisaidie kuweza kuifikisha kwa kiongozi.
Okay.
Kwa bahati mbaya pia majibu hatukupata. Tukaona kwamba tutumie namna gani nyingine, kwa sababu tumejaribu kusubiri majibu kutoka kwao lakini tukakosa majibu. Tukaamua tuandike tena barua kwa katibu mkuu Wizara ya Mambo ya Ndani. Huyu katibu mkuu tuliamini kwamba yeye pia angekuwa msaada. Ilikuwa tarehe 15, sorry, ilikuwa tarehe 12 mwezi wa 7 tulimwandikia katibu mkuu, kwa maana pia kumtaka tufahamu kuhusu mzee wetu namna alivyofanyiwa na haki yake, ikiwa pamoja na kuomba ikiwezekana arejeshewe pesa zake zile ambazo kwa ameibiwa.
Kwamba mzee na haki yake.
Maana tunaamini walioiba ni wao, kwa sababu baada ya tukio hiyo pesa ndani haikuwepo, na baada huo upekuzi walikuwa wameufanya. Kwa hiyo na katibu mkuu barua ya mwanzo akatujibu na akatuambia iko sawa, barua ameipokea, na akadai akatuambia kwamba anasema barua, tafadhali rejea barua hiyo ya tarehe 12. Napenda kukujulisha kuwa wizara ifuatayo jinsi ya ofisi ya mkuu wa jeshi la polisi iliyoshughulika malalamiko yako. Yaani hatua itakayojiri tutakujibu kwa barua.
Okay.
Kwa hiyo yeye akawa yuko tayari kuifuatilia ile jambo ili kujua askari wamefika hatua gani. Kwa hiyo basi mwisho wa siku tukasubiri majibu. Lakini hii barua ya tarehe 3 mwezi wa Agosti ndio ambayo alikuwa ametugea majibu. Tukaona majibu bado yamechelewa Novemba 15, pia tukamwandikia barua nyingine kukumbushia majibu ya yale ambayo yeye ametuambia anafuatilia. Lakini kwa bahati mbaya hiyo barua alichelewa kutujibu, ingawa alitujibu, lakini alitujibu tarehe 6 Februari ya mwaka huu, na akadai kwamba mzee anatuhumiwa, ingawa imetusikitisha kidogo. Akadai kwamba mzee anatuhumiwa, ya kwamba anasema anatuhumiwa pamoja na uchunguzi uliofanywa umefanyika, mzee anatuhumiwa na anatuhumiwa na askari kwa maana amefanya hilo tukio. Kwa hiyo hatua zingine ndo anadai mwenyewe kwa mujibu wa taarifa ambayo yeye amefanya mchunguzi kwamba mzee anatuhumiwa, lakini majibu yake pia bado hajaturidhisha.
Tukio gani aliyofanya sasa? Okay.
Hivi mpaka hapa mpaka wanafamilia bado tumebaki na sintofahamu na katibu ametujibu vipi. Hivi tunaona kwamba tunajaribu kutafuta njia nyingine ili kujua mzee wetu katika hili anatuhumiwa kama ni nani, ingawa na hali zake kama unavyoona kwa sasa hivi tunashukuru amepata matibabu na tumetumia gharama zetu kama wanafamilia na zaidi hata milioni 5 inafika mpaka sasa hivi, kwa sababu tumetumia gharama nyingi kutokana na namna ya kumhudumia mzee, na tangu hapo bado tumekwama, kwa sababu mzee anatakiwa atumie hogo la nani ile special ambao wanaita nini nini, kuna lugha inatumika hiyo kwa ajili ya kuweza kumfanya ndio aishi na maisha hayo sasa hivi.
Kama kiasi gani mlizotumia? Na pengine mpaka sasa ni jitihada gani ambazo umeendelea kuzitafuta licha ya kuwa tumeona kupambana kuandika barua mpaka kwenda kwenye Wizara ya Mambo ya Ndani kuhakikisha kwamba unapata haki ya mzee hapa. Pengine ombi lako sasa kwa serikali, tayari tukio limetokea na unapambania haki ya mzee hapa, na pengine gharama za matibabu kwa sababu wahusika wa jambo hilo hapo, yani maana yake ulichokizungumza ni kama vile taarifa zinagongana. Mwanzo ilionekana kama vile maelekezo ya mzee Abdalla hapa kwamba walifanya, lakini mwisho wa siku akasema mbebe tuondoke, sio yeye. Sasa hivi umesema hapa kuna barua, wakati mnafuatilia haki ya mzee wakasema kwamba mzee ametuhumiwa kuhusika, lakini pengine una jitihada zozote ambazo umefanya kuhakikisha kwamba ujue kwamba mzee amehusika kwenye kufanya kitu gani mpaka yeye kupelekewa kupigwa risasi?
Tunashukuru kwamba mpaka sasa baada ya barua ya Februari ya katibu mkuu ndo ambaye ametujibu kwa mujibu wa namna alivyoeleza, ingawa hapo mwanzo tuliamini yeye tungeweza kupata majibu sahihi na angeweza kutusaidia kwa namna moja au nyingine, lakini kwa bahati mbaya kwa majibu haya yeye pia naona hana majibu ya kutujibu kuhusu mzee wetu kwa namna alivyotuhumiwa na vile ambavyo tulikuwa tumefikiri hiyo haikuwa, umeona. Kwa hiyo maana yake sasa hivi mpaka sasa hivi tunaamua sasa kama wanafamilia kukubaliana kwa pamoja, yani ili jambo labda tumfikishie Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu, labda yeye kama mama au kama rais wetu wa Jamhuri ya Muungano, hii tumfikishie hili, labda yeye anaweza kutusaidia zaidi. Naamini katika hili haki yake mzee inaweza kupatikana. Imani yangu iko hivyo, sababu kwa hao wengine viongozi wa ngazi za juu mpaka Wizara ya Mambo ya Ndani kote tumefika, lakini tumekosa msaada, na mwisho wa siku majibu tunapewa kiukweli kama na familia hatuelewi mpaka sasa hivi, hatuelewi mzee wetu anatumia kama ni nani, na tuliamini kama kweli mzee ametumiwa. Mimi nadhani mpaka leo labda mzee kashachukua hatua za kisheria, naamini hivyo, sababu tangu kabla mpaka hivi leo hii hatuoni chochote kinachoendelea. Kwa hiyo ndio maana tunaamini mzee wetu ametendewa kinyume cha utaratibu wa kisheria.
Kwa hiyo ndio maana tunalia haki ya mzee ipatikane, kwa sababu naamini alichofanyiwa hakikustahiki.
Vipi, ulishawahi kugonga hodi kwenye ngazi zako za serikali, kwa maana kwamba kuanzia serikali za mitaa kwenda kwa mkuu wa wilaya, madiwani, mbunge mpaka mkuu wa mkoa, kuhakikisha kwamba mnapambania haki ya mzee kabla ya kwenda huku ambako mlienda?
Awali baada ya tukio sawa, tulifadhaika na tukafanya utaratibu wote kwanza mzee apate huduma stahiki. Lakini baada hapo tuliamini moja kwa moja hili jambo tufike kwenye ngazi husika waliofanya hili tukio. Na ndicho tulichokifanya. Tuenda kwa nani, kwa SSID huyo wa kanda maalumu, tukamfikishia hili, labda tuliamini yeye angeweza kutusaidia. Kwa sababu imani yetu tuliamini kwamba tukaenda kwa mkuu wa wilaya wakati hao husika wenyewe wapo, inaweza kama vile labda kutokuwa na mgongano katika ngazi zao, umeona? Ndio maana tukafika katika eneo husika. Na ndivyo tulivyofanya, mwisho tukafika kwa IGP. Tuliamini yote haya yangewezekana. Lakini kwenye ngazi zingine kwa mfano kama kijiji, yote hizi taarifa tumewafikishia, na lakini pia hata kwa mbunge wetu nasikitika tu kwamba hajaonyesha ushirikiano, lakini nilimfika na nikamueleza hili, labda niliamini labda angeweza kutupa support katika hili, lakini bahati mbaya mpaka hivi leo ninavyokuambia hakuna kinachoendelea zaidi ya labda yeye anasikia tu kwenye mitandao kwamba mzee Abdalla amefanya tukio na ananyimwa haki yake msingi.
Sawa sawa.
Jina langu ni Ali Kitwana Shina. Mimi ni mwanafamilia huyo aliyopata mkasa huu ni mjomba wangu. Bahati mbaya au mzuri, siku ya tarehe 12 mwezi wa 4, wakati tumetoka wote mimi naye katika kuangalia Yanga anacheza na kuna timu moja ilikuwa inacheza kwenye saa 5 akawa amerudi. Mimi nilipofika saa 12 napiga simu mjomba wako amepigwa risasi. Na nani? Ah, sielewi. Nilikuja hapa na kukuta binamu zangu akanieleza hali halisi ilivyo. Kwa kweli niliona uchungu. Na mimi mmoja wapo nikafahamisha baadhi ya viongozi ili mradi kuja kuliangalia hili jambo kulizungumzia kushughulikia. Lakini bahati nzuri wakati huo jeshi la polisi lishamchukua akampeleka hospitali. Kwa maana kutoka tatizo hili sisi linatuathiri sababu mwenyewe alikuwa akitegemea na kuwashughulikia kama mambo yeye mwenyewe. Na vingine tatizo lingine linalokuja kutokana na hivi vyombo vya ulinzi au vyombo vya nchi, kwanza wenyewe kwa wenyewe wanakosana katika majibu yao. Ukiangalia OCD utakuta tofauti, ukiangalia wakanda maalum unakuta tofauti, msemaji wa jeshi la polisi tofauti. Na leo hii juzi tulikuwa tunajadili barua ya kutoka kwa katibu mkuu wa Wizara ya Mambo ya Ndani, utakuta vitu tofauti. Sasa sisi tunashindwa kuelewa wanachunguzaje au wanasikia wapi, wanafunga wapi. Maana wakanda maalum alisema kwamba eti sio ni maji ya maharage sio damu. Wakati yeye hakufika na hakuangalia tukio lilivyo. Anakuja msemaji asema kwamba yeye hapo alikuwa amezuia. Si kweli kuzuia. Ukimwangalia mtu mwenye miaka 70 hasikii, 70 na kitu hasikii. Alafu jeshi la polisi lina watu wenye weledi waliofundishwa kiweledi. Watu watano hivyo, mtu ambaye miaka 75 alafu sururu wewe una bunduki mmesomea kila kitu unashindwa kumdhibiti. Inasikitisha kwa kweli ukiangalia hali halisi ilivyo. Na hata hivyo zipo kanuni, ndio nasema kwamba ikitokea emergency mnaweza mkavamia. Lakini kama ulimwandaa mtuhumiwa, unakuja pale unashindwa kumchukua mjumbe wa kitongoji au mjumbe au watu wawili kutoka kuamsha ili kuja kuleta ushahidi. Si ungefuata vitu vya amani, lakini utakuta kwamba wewe umevamia, umevunja milango. Sasa wanalinda mali na wananchi au wanafanya. Sasa kama wanalinda mali na wananchi, mbona mzee analalamika mchukue na pesa yake? Vitu vya kuchekesha na vitu ambavyo utakuta si vya weledi katika kikazi. Mimi hayo kwa mafupi tu.
Narudi hapa kwa mzee wangu Abdalla, pengine kama anaomba lolote kwa serikali. Tunaamini kwamba serikali ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ni serikali sikivu na ni inamjali Mtanzania yeyote. Pengine mzee Abdalla, kama unaomba lolote kwa Mheshimiwa Rais hapo, zungumza.
Kutokana na viongozi wangu wa wilaya hapa sioni wanachonisaidia. Kwa maana hiyo ombi langu kubwa ninaloliomba mimi hapa kwa rais wetu mpendwa, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ndugu Samia Suluhu Hassan, na mguu umeshauona nafikiri karibu mara ya pili, naomba unipe msaada. Wewe ndio muamuzi wa mwisho, utakalolisema wewe uko chini, hamna mwingine atakayelipinga. Kwa hiyo mimi naomba msaada wako kutoka kwako ndugu rais, unisaidie kwa haya matatizo yanavyochoka. Kwa sababu gani? Vijana mpaka sasa hivi wameshapambana, wamechoka, sio wamechoka, uwezo wao ulipoishia ndio hapo, na mimi bado sijapata nafuu. Kwa hiyo naomba ndugu rais unisaidie kwa kunilipa angalau nani yangu ambayo walioniumiza hawa ndugu zangu askari.
Shukrani sana.
Tunasema fidia.
Fidia.
Naomba ndugu rais unisimamie ili nipate fidia yangu na mimi inisaidie kwa kujihudumia mpaka nipate, kwa sababu mguu umekatika, hauna, sina kazi tena, nishakuwa maskini mimi, ni mtu wa kukaa nyumbani tu, sina kazi aina yote.
Na hapo hapo cha kumalizia, nimefika hapa nyumbani kwako, nimeona una familia unayohudumia. Mbali ya kuwa na vijana wako ambao wanakusaidia kuhudumia, pengine wewe kama wewe umeathirika kiasi gani hususan kwenye swala zima la uzalishaji mali?
Familia ninayo ndani na mimi ndo naihudumia. Sasa wao mwanzo nilikuwa najihudumia na wahudumia mimi mwenyewe. Mpaka sasa hivi huu mzigo nimemkabidhi hawa wanangu. Sasa wanaishia kwamba wanashindwa au wanachoka, wahudumie nyumbani kwao, wahudumie nyumbani kwangu mimi. Na mimi nilikuwa bado sijachoka wa kusema kwamba sasa niegemee sehemu fulani. Unaona bwana, sasa mpaka sasa hivi mzigo ushakuwa mkubwa. Na mpaka sasa hivi ndio umeshakuwa mkubwa kweli kweli, kwa sababu mimi ndio nishakuwa kiwete, sina uwezo wa kutembea kwa sababu mfupa hapa umetoka, ndugu rais. Kwa hiyo naomba unipe msaada wako wa kunisaidia mimi, aidha kwako wewe mwenyewe kunisaidia mimi mja wako, au kwa upande wa aina yoyote, wewe ndio mwenyewe na wewe ndio topu na wewe ndio mwamuzi, ndugu rais. Nakuomba Mama Samia Suluhu Hassan, rais wa Jamhuri yetu ya Muungano wa Tanzania, nakuomba unisaidie ili na mimi nisaidiwe, ili nisaidikishe katika matatizo haya yaliyonikumba.
Pole sana.
Asante.
Naam, mtazamaji wa Manara TV, huyo ni mzee Abdalla ambaye alipigwa risasi mnamo mwaka jana mwezi wa 4, si ndio? Na alikuwa akituelezea jinsi ambavyo ilivyokuwa na mpaka sasa ilipofikia, lakini pia tumeweza kuzungumza na mtoto wake wa kwanza, akatuzungumza hatua ambazo amezichukua kuhakikisha kwamba wanapambania haki ya mzee licha kuwa ameshaandika tayari barua kadhaa kwenda kwenye ngazi mbalimbali za uongozi, lakini hajavuna chochote ama hajapata suluhisho la tatizo la mzee wake baada ya kupigwa risasi. Tunaamini kupitia Manara TV tukio hili ambalo limemtokea mzee Abdalla Ngombo litaenda kumfikia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuweza kupata suluhisho, kwa sababu Tanzania ni nchi ya amani. Masuala ya kupigana pigana risasi hayo bila ya hatia nadhani ni vitu ambavyo kiukweli ni vya kuvipigia kelele, kwa sababu tumezoea kuona matukio kama haya kwenye nchi za wenzetu, lakini kwa Tanzania naamini hata kama walifanya tukio hilo nadhani walifanya kwa bahati mbaya. Lakini niendelee kutoa rai, tuendelee kuwa makini, hususani pale ambapo tunahitaji kutoa ushirikiano ama tunahitajika kutoa ushirikiano kwa jeshi la polisi kwa ajili ya pengine kuzuia mambo kama ambayo pengine haya ambayo amemkuta mzee Abdalla hapo, kwa sababu anazungumza hapo awali, kwa sababu wakati anahoji kitu gani ambacho kimeleta pa kwao hakutaka kuzungumza, na ndio maana pengine tukio likamtokea. Mimi na wewe hatujui, lakini Manara TV tumeshazungumza na mzee hapa na akazungumza ombi lake kwa serikali. Matumaini yangu litaenda kufanyiwa kazi. Hii ni Manara TV, mimi ni Yusuf Joel, nyuma ya kamera ni Amani Ndimbo.